Yake alionyesha dharau wala hakujutia kauli zake zinazolalamikiwa kuzidhalilisha nafasi ya mbunge na kushusha heshima ya bunge, kushusha hadhi ya wabunge na viongozi, kuchonganisha muhimili wa bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi pamoja na bunge na wananchi. Hivyo kamati imemtia hatiani. Na kwa kuwa kanuni ya 61(1), 2 na 3 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la 2020 inalipa bunge mamlaka ya kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati hii na kisha kufanya uamuzi kwa njia ya azimio la bunge. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima apewe adhabu ya kutohudhuria mikutano ya bunge. Hiyo basi, bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima apewe adhabu ya kutohudhuria mikutano ya bunge miwili mfululizo isipokuwa siku ya mwisho ya isipokuwa samahani Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima apewe adhabu ya kutohudhuria mikutano miwili mfululizo ya bunge baada ya kupitisha kwa azimio hili. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono.